Kengele ya kuingia darasani ili kuendelea kupeana updates na stories mob imeshagonga. Mimi ndio kiranja wako siku zote, naitwa Mio Mr Updater. Danzo, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, time ambayo mimi na wewe tunakutana kuendelea kuzipata kali zaidi. Shout out kwa mwalimu wetu wa leo, hawa jamaa wanaitwa DSTV pamoja na Vunja Bei, wanasababisha darasa linakuwa huru zaidi. Well. Twenzetu usafini WCB Wasafi, ambako kuna wasanii tofauti tofauti, lakini leo tumchague Mbosso kidogo. Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava na wigo wake umekuwa mkubwa zaidi hata nje ya Tanzania. Sema hicho sio kitu kabisa ambacho mimi nataka tukiongelee leo kwa Mbosso. Nachotaka tukiongelee kwa Mbosso leo kimekaa kwenye upande wa mahusiano zaidi kuliko muziki. Unajua Mbosso pia amekuwa ni mshikaji ambaye anaficha sana siri zake, especially za mahusiano yake. Amekuwa ni mshikaji ambaye hapendi kabisa mahusiano yake yawe wazi. Ni kama vile hapendi watu wafahamu mengi kuhusiana na mahusiano yake, kwa sababu pia hata huyu mwanamke ambaye amezaa naye hapa juzi kati, Rukia Ruki, ni mwanamke ambaye ilikuwa siri sana, though headlines zilikuwa zina take over kwa kudai kwamba washikaji wapo kwenye mahusiano, lakini yeye kwa upande wake alikuwa kama anaficha hivi, na ilikuwa ukimuuliza no comment ndio lilikuwa jibu lake. Hata yeye Rukia Ruki alikuwa akiulizwa ni kama alikuwa ana escape sana swali hilo hapo. Lakini mmoja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa siri zaidi yalikuwa ni mahusiano yake yeye na marehemu Boss Martha, mchekeshaji ambaye pia kwa mujibu wa Mbosso anadai kwamba walipata mtoto mmoja wa kiume. Martha na Mbosso, kwa historia kwa ufupi inayotokana na Mbosso mwenyewe, nasema kuwa walikuwa kwenye mahusiano mazito sana. Mbosso alimpenda sana Martha, lakini kwa bahati mbaya familia ya Martha haikuwa inamuelewa kabisa Mbosso, kitu kilichosababisha wao watengane na hata kunyamaza kwamba hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini pia kukaushia kwamba walikuwa na mtoto kuifanya siri, kitu ambacho pengine Mbosso anajilaumu sana kwa sababu amempoteza mtoto wake. Kama unafahamu kwa ukubwa ni kwamba Mbosso yule mtoto ambaye anasema amezaa na Martha, familia inakataa kwa kudai kwamba sio mtoto wa Mbosso na hata hawamfahamu Mbosso. Mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Mbosso ni DJ Fad, kwenye Instagram anatumia hivyo, lakini yeye anaitwa Farid. Ni mshikaji ambaye amekutana na Mbosso kwenye Mkubwa na Wanae, wakawa washikaji na mpaka sasa hivi wanaishi pamoja. Na moja ya interview ambayo nilifanya na Mbosso alisema kwamba yeye na Farid wanakaa nyumba moja. Sasa Farid alifanyiwa interview na kituo cha Wasafi FM ambapo aliulizwa pia ni kitu gani ambacho kilishawahi kumstress Mbosso kufikia level ya yeye kuhisi kwamba Mbosso atapotea. Farid ambapo alifunguka kwamba Mbosso kitu pekee kiliwahi kumstress kwenye maisha yake ni msiba wa marehemu Boss Martha, ambapo Mbosso alikuwa ni mtu ana stress sana, mshikaji wa kukaa tu ndani na kulia. And of course Mbosso amekuwa ni mshikaji ambaye anaendelea kudhihirisha kwamba penzi lake na Martha lilikuwa ni penzi lenye ukweli sana. Mbosso pia alikuwa anatumia ukurasa wake wa Instagram hata kuposti baada ya Martha kufariki. Kuna time unakuta anamposti Martha, sio kwamba ni kumbukumbu ya kufa kwake, hapana, lakini anamposti kwa sababu ana mapenzi bado. So msikilize Farid, then subscribe YouTube channel yetu kwa kuendelea kuzipata kali zaidi darasa huru la Mastories Mob ya Entertainment kupitia mimi kiranja wako your Mr Updater. Kengele imegonga inaashiria ni mapumziko. Shout out kwa DSTV pamoja na Vunja Bei, wamefanya mimi na wewe tunakaa sawa kwa uzuri zaidi.
Ishu gani ilishawahi kumstress mshikaji mpaka ukaona huyu jamaa anakoelekea atapotea? Eh.
Kitu ambacho kiliwahi kumstress sana Mbosso ndani ya miaka 6-7 nilioishi naye ni msiba wa marehemu Martha. Msiba wa marehemu Martha ndo ulimstress sana kipindi kiasi ambacho Mbosso alikuwa ni mtu wa kulia, mtu wa kujifungia ndani peke yake. Yani sina za tukaamka mapema ndani, yeye ndugu yetu yani asiamke muda ule wa kawaida, akaamka saa 9 akatoka, lakini saa 10 kamkuta kasharudi au saa 11, na sio kawaida yake. Mbosso ni mtu akurudi saa 9 za usiku, saa 8 ndo majira yake ya kurudi. Lakini na ule msiba ulimchukulia takriban kama mwezi yeye kuanza kurudi mchezoni. Hiyo ndo ulimtesa sana, nisema kweli, msiba wa Martha. Na yeye ndo memory yake katika maisha yake ni Martha.
Oh.